أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kupwekesha ibada zetu tuzifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kuyapwekesha matendo ya Mwenyezi Mungu, kwamba hakuna anayeweza kutenda kama Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika uumbaji wake na vitendo vyake. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika majina yake, kwamba majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake hakuna yoyote anayeweza kuwa na majina kama yale wala sifa kama zile za Mwenyezi Mungu. Ingawa watu wanaweza kuwa na sifa ambazo anazo Mwenyezi Mungu, lakini sifa ya binadamu haiwezi kufananishwa na ile sifa ya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islamu, leo tutayaangalia majina matano ya Mwenyezi Mungu aliyoyataja katika Surati al-Fatiha, sura ambayo kila siku tukiswali bila kuisoma hakuna rakaa inaswihi. Ni nguzo katika kila rakaa. Qala al-mufassir: dhakara Allahu fi fatihati al-kitabi khamsa asma'a min asma'ihi, faka'annahu yaqul khalaqtuka ya ibna adam lilibada fa ana Allah. Fasiri anasema Mwenyezi Mungu ametaja katika surati al-Fatiha majina matano, na majina matano hayo unaposema alhamdulillahi, ile lillahi Allahu, unataja jina la kwanza la Mwenyezi Mungu. Rabbul Alamin, Rabbu ni jina la Mwenyezi Mungu. Ar-Rahman ni jina la Mwenyezi Mungu. Ar-Rahim ni jina la Mwenyezi Mungu. Al-Malik, Malik Yaumiddin, Al-Malik ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwa nini ameyataja majina haya katika sura ambayo swala haiwezi kuswihi ikiwa sura hii haikusomwa katika kila rakaa? Mfasiri anasema kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema nimekuumba wewe mwanadamu kwa ajili ya ibada, uniabudu mimi peke yangu, yani tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Fa ana Allah, na anasema jina lake ambalo linampwekesha awe peke yake ni Allah. Neno Allah halina uwili wala halina wingi. Katika lugha ya Kiarabu majina yana umoja, yana uwili na yana wingi. Kwa mfano jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Kiarabu ukisema Muhammad ni mmoja, wakiwa wawili unasema Muhammadan.
Badilika jina lile kwa sababu ni wawili. Wakiwa wengi Muhammaduna katika hali ya rafu au Muhammadina katika hali ya jari. Sasa Allahu halina uwili wake wala hakuna wingi wake, liko peke yake hivyo hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndio jina la kumpwekeshea Mwenyezi Mungu katika ibada. Wa min huna nastanbit tauhid al-uluhiyya. Hapa tunapata ile tauhid al-uluhiyya, upwekesho. Ukisema tauhid al-uluhiyya ni kupwekesha matendo ya mwanadamu katika ibada yafanyike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ibada zote, ukiswali uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukifunga ufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukitoa zaka utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukitoa sadaka utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukihiji uhiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata matendo mengine ya mahusiano unapotaka kuyafanya yawe ibada, ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika jipambanua kwake amevaa mavazi mengi, lakini alipovaa kanzu ilikuwa fupi, haikufika kwenye kongo mbili, zile fundo mbili za mguu, ilikuwa juu. Sasa ile sifa ya vazi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapotaka kufanya ibada ya kuvaa nguo ukataka umridhishe Mwenyezi Mungu upate thawabu, iangalie nguo ulioivaa wewe na uliyemtakasia, wala usiangalie nguo za wengine. Ile ya kwako ni ibada, si wewe unafanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini ukimwambia yule bwana anavaa isbali, maanake wewe sasa unavaa nguo fupi kwa ajili ya kuonyesha watu, wala huvai kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anayevaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hamwangalii mwingine amefanya nini, kwa sababu katika ibada ni baina yake yeye na Mwenyezi Mungu, wala mtu mwingine hahusiki. Akimwangalia tu Mwenyezi Mungu anafanya, akimwangalia mtu mwingine manake anafanya ria katika kuvaa nguo yake fupi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, man jarra thawbahu khuyala fa finnar, mtu atakayeburuza nguo yake kwa kiburi ataenda motoni. Sasa ukimuona mtu anaburuza nguo ukisema huyu ataenda motoni, manake wewe umeingia kwenye moyo wake, umejua kwamba huyu anafanya kwa kiburi, na unataka kuchukua sifa ya Mwenyezi Mungu, ndiye anayejua kila kitu. Anayetujua sisi sote ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini huwezi kumhukumu mtu mwingine kwa sababu wewe hujui. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametaja sababu itakayofanya kuburuza nguo uwe na makosa na uende motoni, ni kufanya vile kwa kiburi. Ikiwa hufanyi kwa kiburi, hakuna ile hukumu ya kuingia motoni. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma tahta alka'baini min alizari fa fi nnari, ile nguo kitakachokuwa chini ya fundo mbili za miguu, min alizari. Na Mtume akataja sio nguo yoyote, sio suruali, sio kanzu, sio joho, lakini amesema kikoi ambacho unakifunga wewe.
Unaweza ukakifunga ukakirefusha mpaka kikaburuza, unaweza ukakifunga ukakinyanyua juu, lakini nguo nyingine anashona fundi akiwa ameishona ndefu ndio imekuwa ndefu vile. Lakini Mtume ametaja izari, hukumu hii ya kwamba ikivuka kule motoni ni kikoi peke yake au shuka au kinachofanana na kikoi, sio nguo nyingine. Mtume akitaja angeweza kusema ma tahta min alka'baini min athiyabi, katika nguo, lakini amesema katika minal izari. Izari ni nguo inayofungwa kiunoni ikateremka chini. Ni hiyo tu aliyoikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala sio nguo nyingine. Sasa huwezi kumhukumu mtu mwingine aliyevaa nguo nyingine ambayo sio kikoi, sio shuka aliyofunga, sio msuli, ukamhukumu kwa hadithi hii. Unakuwa wewe ndio mshamba wa kuelewa hadithi ya Mtume. Sasa tukifanya matendo tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, matendo ili yawe ibada, wala usimwangalie mtu mwingine amefanya nini. Tauhidi al-uluhia ni kupwekesha matendo ya ibada ya Muislamu. Anapofanya ibada, matendo yake yote awe anamtakasia Mwenyezi Mungu peke yake, wala sio kuwaonyesha watu, wala sio kuwakosoa watu. Hiyo ndio tauhidi al-uluhia. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwa. Watukufu Waislamu, baada ya shukurani na kuhusieni tena katika hutuba hii ya pili, na kuhusieni juu ya kumcha Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada zetu tukimtakasia Mwenyezi Mungu peke yake. Katika hutuba ya kwanza tumefafanua jina la Mwenyezi Mungu mmoja Allahu, ambalo ndio linabeba tauhidi uluhia ya kuyapwekesha matendo ya ibada ya mwanadamu yawe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Alhamdulillah, Allah tumemaliza. Tunakuja Rabbil Alamin, Mola wa viumbe vyote, mlezi wa viumbe vyote. Kana kwamba mfasiri anasema, kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema rabaituka ala wujuhi naami fa ana rabb, ewe mwanadamu, nimekulea katika uso wa neema zangu. Hii dunia yote ameiumba Mwenyezi Mungu, akaumba bahari, akaumba misitu, Akaumba mito, akaumba madini chini ya ardhi, vyote kwa ajili ya mwanadamu. Na akamuumba mwanadamu, akaumba na wanyama, akawaumba na wadudu, akawaumba ndege, wote ni kwa ajili ya mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema anakulea katika uso wa neema zake, neema zilizojaa hapa duniani. Wewe mwanadamu unaneemeka, unaneemeka katika umbile lako. Mwenyezi Mungu amekupa macho, unaona kila kitu kwa rangi yake. Amekupa masikio, unasikia sauti zote nzuri na mbaya. Amekupa ulimi, unaonja ladha, chakula kikiwa kitamu, kiko chungu, kiko gwadu, wewe unanufaika na neema alizokupa Mwenyezi Mungu. Ukifanya jitihada ukatafuta riziki, riziki anayokupa anakupa Mwenyezi Mungu. Sasa neema hizi zote unazozipata, una miguu unatembea mwenyewe, unafanya jitihada na kuwezesha, unapata kipando kwa ajili ya safari zako, unajenga nyumba, unaishi ndani, zote ni neema za Mwenyezi Mungu. Ikiwa amekufanya uwe mfanyabiashara au mfanyakazi umeajiriwa au mkulima au mvuvi, unaneemeka na neema za Mwenyezi Mungu alizoziumba. Sasa anasema neema zote hizi unazoziona, yeye ndiyo muumbaji. Kwa hiyo nastanbit min rabbil alamin kalimat min ismi llahi arrabu tauhidi arrububia. Tauhidi rububia ni kuyapwekesha matendo ya Mwenyezi Mungu, anavyofanya Mwenyezi Mungu hakuna mwingine anaweza. Mwenyezi Mungu anamuumba mwanadamu na anampa matashi, anampa akili, na akitumia akili yake anafanya vitu vingi. Kwa kutumia akili yake, leo mwanadamu amegundua baiskeli mtu anaweza kuendesha wala hahitaji mafuta ya taa wala dizeli wala petroli. Lakini ametengeneza pikipiki kwa petroli, unaiendesha na unakwenda haraka. Gari unatengeneza na ni chombo cha usafiri wako na ni mapambo, lakini magari makubwa yanayobeba mizigo kwa ajili ya kurahisisha haya yote, mwanadamu anaweza kutengeneza gari akiwa anaangalia namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, alivyoumba vitu vingine, halafu anaiga, anatengeneza kitu. Hata anaweza kutengeneza roboti linatembea na linafanya kazi, lakini limewekwa akili alizoziseti mwanadamu. Kile ambacho hajakiseti kwenye akili ya roboti, ukilipelekea haliwezi kujua. Kwa hiyo uumbaji wa Mwenyezi Mungu haufananishwi na namna mtu mwingine anayeweza kutengeneza vitu vyake. Kwa hiyo tumpokeshe Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Amepwekeka Mwenyezi Mungu, hakuna anayefanana naye. Tumeyafafanua majina mawili, Allahu na Rabb. Mfasiri anasema asaitani fastartuka fa ana arrahman, mwanadamu wewe umeniasi sana, yani kwa kuniasi umekubuhi, lakini mimi nakustiri.
Ukijificha ukafanya maasi na kustiri, hutoki nje, halafu nikakutangaza, halafu ukitubia na kusamehe. Kwa hiyo mimi jina la Mwenyezi Mungu linalofanya kazi hiyo ni Rahman. Rahmani ni neema za Mwenyezi Mungu anazowapa wanadamu bila upendeleo. Yaani anayemcha Mwenyezi Mungu anapewa, anayemwasi Mwenyezi Mungu anapewa, hata anayemkataa kama Mwenyezi Mungu hayupo pia anampa. Yeye ni Rahman. Neema hizi za hapa duniani. Wa asaitan wa tubta ilayya faqabaltuka fa ana rahim, na ukitubu kwangu ninakubalia wewe, jina langu mimi ni Rahim, kwa sababu huruma ya Mwenyezi Mungu na neema ya Mwenyezi Mungu atakazowaneemesha watu siku ya Kiyama peponi, atakuwa na ubaguzi, ni wale wema tu, wema peke yake ndio wataneemeka peponi. Allahu Rabbu Arrahman Arrahim, bado Malik. Fa ana malik wala budda lijazai ala ma fa'alta fa ana malik yawmiddin. Fasili anasema kwa yale unayoyafanya hapa duniani, siku ya Kiyama lazima utahesabiwa na utalipwa. Sasa yeye ndiye mfalme wa siku ya malipo, yeye ndiye hakimu wa siku ya malipo, sari'ul hisab. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewahukumu watu wote bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine. Kwa hiyo yeye ndiye mfalme wa siku ya malipo, na ndiyo jina la tano hili, Al-Malik. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami' sahabati rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, al muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, qumu ila salati.